Figo zao wakidanganywa zitaota tena. Hii ni stori ambayo imetokea nchi moja ambayo inafahamika kama Nepal. Huku kulikuwa na kijiji ambacho kinafahamika kama Hoski, na hiki kijiji wananchi walikuwa wanarubuniwa sana kuuza figo zao, huku wakidanganywa kwamba figo ikitolewa huwa zinaota nyingine. Kijiji hicho kimekuwa maarufu sana kwa miaka kadhaa nyuma kwa kuuza figo, na unaambiwa katika kila nyumba ya hiko kijiji basi huwezi kukosa mtu mmoja ambaye tayari ameshauza figo zake. Madalali wamekuwa wakizunguka kila kona ya kijiji hicho na kuwalaghai wananchi kwamba wakiuza figo zao basi zitaota tena, na vile vile kwamba japo ni kosa kisheria kuuza figo, ila walitumia ulaghai wao kufanya wananchi wauze figo zao. Ila baadhi yao wamekuwa wakilalamika kwamba wamedanganywa sana kwamba figo zao zitaota tena, na wengine wamefariki baada ya kutolewa figo kienyeji. Ya, hii ni moja kati ya stori ya kweli kabisa kutokea huko nchini Nepal. Hiki kijiji kuna muda kilikuwa kinaitwa kijiji cha figo, ikiwa tu ni watu walikuwa wanalaghai wananchi kwamba wakiuza figo zao huwa zitaota tena, na wameuza na kusababisha baadhi ya wananchi kufa vifo ambavyo sio rasmi na wengine kufa pindi tu wanapotolewa figo zao. Mimi nafahamika kama Cruz Mastory.